Ndiye.
Uko vizuri?
Mimi niko vizuri, niko salama.
Naona furaha iko juu kweli kweli.
Ya kweli furaha ipo juu kulingana na timu yetu leo Simba Sports Club. Tumeshinda ushindi, tumechukua alama 6 ugenini, tumeanza ugenini na tumechukua zote alama 6. Na hatujachukua alama 6 kwa bahati mbaya, tumechukua alama 6 kwa uwezo mkubwa. Kama leo timu yetu imecheza ule mpira ambao mimi nautaka au Simba naijua mimi. Leo Simba imecheza, au kitu ambacho kinanisikitisha zaidi kwamba tunachukua alama 6 lakini yani timu yetu tulikuwa pungufu.
Ndio. Ndio.
Mechi ya kwanza ambayo tumecheza na Kagera Sugar, tumemuona Duchu akipewa kadi nyekundu, tumechukua alama 3 tukua na kadi nyekundu. Leo tunamwona tena Jabara akipewa kadi nyekundu. Umeona bwana, huku tukichukua alama 6. Mimi naona kwamba timu yetu ni bora. Timu bora ambayo ile inacheza pungufu mechi mbili mfululizo na inakusanya alama 6. Na kitu kikubwa ambacho kinaniaminisha mimi kama timu yangu bora, hii mechi tuliocheza leo au hii timu tuliocheza nayo leo, Pamba Jiji, ndio kati ya timu moja wapo ambayo imetuzuia sisi kuchukua ubingwa wa ligi kuu msimu uliopita.
Ndio. Ndio.
Pamba Jiji imehusika asilimia 99.9 kutuzuia sisi tuchukue ubingwa. Yaani inamaanisha msimu uliopita kama tungemfunga Pamba Jiji, Simba angekuwa bingwa wa ligi kuu. Lakini yeye alitoa sare na sisi katulazimisha uwanja ule ule CCM Kirumba tukakosa ubingwa. Leo hii tunaenda kumfunga kwake tukiwa pungufu uwanjani, au sio? Inaonyesha wazi kwamba Simba ina quality ya timu. Na leo ukimwangalia kocha, tukija kiufundi sasa hapa tukitumia utaalamu wa ukocha, tukianza tukitoa vyeti vya ukocha sasa, mambo ya Ethiopia.
Ndio. Unamuona Steve Barker.
Ukiangalia Steve Barker kaja kaanza katikati na viungo washambuliaji katikati, kuanzia namba 6, namba 8 mpaka namba 10, wote wana asili ya ushambuliaji, sio ukabaji.
Ndio.
Leo ukitathmini Simba Sports, namba 6 mshambuliaji, namba 8 mshambuliaji, namba 10 mshambuliaji, 11 mshambuliaji, namba 9 mshambuliaji, namba 7 mshambuliaji. Wachezaji 6 tumeanza washambuliaji. Leo limepigwa pira biliani, umeona zile soft touches zinapigwa uwanjani. Football, drafting.
Hii ndio Simba mliokuwa mnaitaka.
Ya, zile zinapigwa zile draft, movement draft zinapigwa pembeni. Mpanzu gravity anapita kwenye chake unamuona, huku unamuona Lebase, Mpanzu anaingia kwenye box anatoka. Unamuona Aula, unamuona katikati Maema anapita zile soft touch. Kitaalamu hiyo. Pira leo limepigwa katikati. Wakatuonea wivu Pamba Jiji, wakatuonea wivu wakaenda kutuchonganisha na refa ili wampe Jabari kadi nyekundu. Jabiri.
Kwa ile kadi nyekundu haikustahili.
Wivu, wivu. Wametuonea wivu, tulicheza mpira mkubwa watu wakawa wanaona wivu.
Refa alienda kutazama kule kwenye video.
Na ile video ile kwanza ile na bodi ya ligi ile video mmeleta kwa ajili ya Simba. Yaani kila tukio kwa Simba tu. Kila tukio kwa Simba.
Si makosa mnafanya Mandala.
Yaani hebu ngoja. Haya mechi ya kwanza tukio kadi nyekundu. Leo haya refa uone hata aibu kwamba hii timu mechi iliyopita tuliwapa kadi nyekundu tena bila aibu kadi nyekundu.
Si haki.
Haya kadi nyekundu umetugea bado haitoshi, penalti juu. Haya hiyo VAR imeletwa kwa ajili ya Simba tukandamize.
Si mlikuwa mnataka haki itendeke.
Ah, sio kwa VAR ile.
Marefa ya kibinadamu yatoke kwa waamuzi.
Sio VAR, sio FFC, sio nini, hatutaki. Itolewe iondoke, sisi hatuitaki kwa sababu inazidi kutuelemea sisi tu. Na tukichekea, no, hiyo FFC sisi tukiichekea hii.
Mandala mbona bado mapema?
Hii tukiichekea hii itakuja kutugharimu. Mimi nakwambia tusimamia kabisa mapema bodi ya ligi hii FSS yao waliotuletea hii. Tukiichekea itatugharimu. Watatumia sababu, mimi tunajua, kwani Yanga sisi hatuwajui? Yanga sisi tunawatafutaga sababu tu. Washaona sababu kikandamiza Simba FSSS. Kwa hiyo wanachokifanya hao wanadili na timu pinzani kwamba kila tukio la Simba nendeni kwenye FSSS. Kila tukio la Simba nendeni ili mradi tukandamize sisi, tushagundua. Kwa hiyo sisi hatufumbii macho. Bodi ya ligi waambieni hizo timu ndogo, sio kila tukio la kwenda kwenye VAR, hatutaki. Chezeni mpira. Yao.
Wacheze mpira.
Wacheze football.
Mwalimu anamuingiza Dumbia kipindi cha pili, namna ambavyo alivyocheza siku hii ya leo mnamuona akiendelea kuimarika.
Dumbia ni mchezaji wetu wa Simba Sports Club namba 9 tegemezi. Sisi mashabiki tumekubali kumvumilia na kumsubiri aonyeshe kiwango chake. Mimi sitaka chenga chenga. Mashabiki wa Simba tumekubali kumvumilia ili atuonyeshe kiwango chake, tumuone Osimhen. Yeye kazi kwake yeye sasa kutuaminisha sisi mashabiki kwamba yeye ni Osimhen au namba 9 ambaye sisi anafaa kucheza Simba Sports. Anatakiwa jitathmini na azidi kuongeza ubora ili mashabiki wa Simba warudishe imani. Kwa sababu mpira ni mchezo wazi, sio mchezo wa chumbani. Haiwezekani mcheze kiwango cha chini, sisi tuje kwenye kamera tukusifie tumuonyeshe kiwango kikubwa. Uongo.
Leo amechezaje?
Narudia. Dumbia ni mchezaji wetu wa Simba Sports. Sisi mashabiki tumekubali kumvumilia tuonyeshe kiwango chake.
Yeye kama mchezaji atakuwa hajue kwamba anachezea klabu kubwa, anahitaji aonyeshe kiwango chake, tumuone Osimhen. Tumeelewana vizuri?
Ndio.
Mpira ni mchezo wa wazi, hatuwezi kuja kuomgopa kama umecheza vizuri wakati kwa umecheza vibaya. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo kazi kwake Dumbia hajaonyesha kiwango chake na ubora wake tuone katika macho yetu sisi. Sisi mashabiki tuna roho naye safi, tumempokea. Kazi kwake yeye kutuonyesha sisi kwamba mimi ni Osimhen, kutuonyesha kama sisi ni mchezaji mzuri. Tumeelewana vizuri?
Yeah.
Yeah.
Mandala, Simba inaongoza ligi kwa alama 6. Mnaweza kushikilia bomba?
Tunawaomba wazee wote ambao mashabiki wa Simba, maostazi wote, wachungaji wote, ni muda kwanza maombi kuiombea Yanga mabaya. Sisi lengo letu tulivokaa kileleni tusishuke kule juu. Huu ndio muda umeanza, ligi imeanza. Kila mtu anacheza ligi yake. Wachezaji wanacheza uwanjani, wachawi watacheza wachawi, mashehe wataomba, wachungaji wataomba. Kwa hiyo kila mtu tukashaanza kuicheza ligi. Kwa hiyo kila mtu aanze kuicheza ligi kwa pati yake. Kama wewe mchawi roga, Yanga kesho afungwe. Kama wewe shehe fanya maombi, Yanga kesho apoteze. Kama wewe mchungaji maombi kwa wingi. Ligi imeanza. Undava undava, mla kuangaliana usoni. Sisi tupo kileleni, tunahitaji tubaki kileleni. Kesho Yanga afungwe au asare. Kesho hakuna kucheka na mtu, hakuna kucheka na kima, yani hivi tunakuangalia hivi usoni.
Yanga hii
Hatucheki na mtu. Yanga imezidi nini? Wewe niambie utofauti wa Dumbia na utofauti wa Shalulile, utofauti wao nini kama sio urefu?
Shalulile amefunga.
Yaani utofauti wao ni urefu tu.
Shalulile amefunga, ameshafungua akaunti ya mabao.
No, Dumbia mrefu, no, Dumbia mrefu, Shalulile mfupi. Basi ndio tofauti wao. Lakini wote sawa, pipa na mfuniko. Shalulile lile goli alofunga siku ile, lile goli kaomba apewe, kaomba. Kamuomba ule beki niwekeni nifunge. Ndio kamuomba kafunga. Lakini hana uwezo, ability hana. Katika nisikilize. Katika wachezaji ambao watakuja kutia aibu katika ligi ya Tanzania, Peter Shalulile. Na mtakuja kukumbuka maneno yangu. Niliwaambia msimu uliopita, nilikutajieni Kouma, nilikutajieni Sule nani anaitwa wale, Barakonte, niliwaambieni wote mwanzo wa ligi. Katika wachezaji ambao wanaondoka mapema nilikutajieni. Na nawaomba Singida, waandae nafasi ya wazi kwa ajili ya kumpokea Peter Shalulile kwa mkopo.
Unamuona akitolewa dirisha dogo?
Nawaambia Singida waache nafasi ya wazi ya mchezaji mmoja wa kigeni wa mkopo. Peter Shalulile lazima apelekwe kwa mkopo Singida. Narudia ikawa mara nyingi nikiongea maneno Mandala chizi, nilishawahi kuambia kuhusu Dumbia wao. Sijui Kouma, sijui nani, watu wakanisema matokeo yake akatolewa kwa mkopo. Hakuna mchezaji ambaye ataondoka mapema Yanga kama Peter Shalulile.
Umeona nini kwa Shalulile Mandala?
Mimi si mtaalamu mtu wa football. Mimi ni mtu wa football. Kwa sababu Peter Shalulile kafukuzwa Mamelodi, katimuliwa. Utofauti, sio tofauti. Peter Shalulile kafukuzwa Mamelodi, Yanga amemuokota akiwa hana timu. Sisi tumeenda kumchukua Shine Derrick akiwa mchezaji wa Mamelodi. Tumeenda kumchukua Maema akiwa mchezaji wa Mamelodi. Tumeelewana vizuri? Peter Shalulile kafukuzwa Mamelodi, alikuwa hana nini? Timu. Sisi wachezaji wetu tuliwatoa Mamelodi, tumewatoa akiwa wapi? Wamevaa jezi ya Mamelodi. Big different, tofauti kubwa. Na ndio maana nimewapa tahadhari Singida waandae nafasi ya kumwekea Peter Shalulile, wampokee.
Shukrani sana.
Nashukuru.
Asante sana.